Sura ya pili katika kitabu cha hadithi Mangumi na Makonde. Katika sura ya kwanza tulimwona Mangumi akiwa anaomba maji pale kisimani na tukabaki katika taharuki, hatujui yaliyojiri baadaye. Kwa sasa sura ya pili na kuletea maisha ya Mangumi yalivyoendelea baada ya kuomba maji pale kisimani. Ebu tuone. Mangumi aliporudi kwenye eneo la kuuzia kamba kuwatafuta wale wafanyabiashara aliokuwa amekuja nao kutoka wapi? Kutoka pale kisimani. Hakuwaona. Walishapotelea. Mangumi alibaki kinywa wazi, mfano wa spana. Hajui la kutenda wala hajui pa kuenda. Mjini kulikuwa kugeni kwake. Akaanza kutembea tu bila kuwa na mahali maalum pa kwenda. Hakujua kilichomsubiri kulia wala kushoto, lakini alienda tu. Ama nirudi tu nyumbani. Toka asubuhi hadi sasa sijala chochote na hakuna yeyote hapa atakayeniauni kwa kunipa chakula. Nilifanya uamuzi wa busara kuja huku kweli? Naam, afadhali njaa kuliko vita na ukosefu wa amani kule nyumbani. Ndugu yangu Makonde hataki kuniona. Mawazo haya na mengine mengi yalimduru Mangumi kichwani na kumpiga na kumgonga mithili ya nyundo igongavyo msumari. Aliamini ya wavyele kwamba pema usijapo, pema ukisha pema, naam, si pema tena. Upweke ulimlemea, akatamani kumwona mama yake. Aliyakumbuka mambo aliyoambiwa na baba yake. Mwanangu, munafaa kujitahidi kukuza urafiki. Wewe na ndugu yako munafaa kupendana, hamufai kupigana wala kuzozana, na endapo ugomvi wa namna yoyote ama namna yoyote kati yenu utazuka, msikubali jua lizame kabla hamjaombeana msamaha. Kutoroka hakuwezi kukusaidia. Mwanangu, mkataa pema, pabaya panamuita. Mangumi alikumbuka ushauri ambao babake aliwahi kumtolea siku moja alipopatikana usiku akijaribu kutoroka kupitia dirisha. Baada ya ugomvi kati yake na nduguye Makonde katika chumba chao cha kulala. Jua sasa lilishazama na giza likaanza kutawala dunia. Mangumi alishazunguka eneo lile asipate pa kumsetiri. Akaanza kutahayari. Katika ile hali ya wasiwasi, alimpata kijana mmoja karibu na duka moja lililokuwa hapo. Hujambo ndugu? Mangumi alimsalimia. Sijambo. Mamangu hajawahi kuniambia nina ndugu mwingine hapa sokoni. Hata hivyo, uhali gani ndugu yangu? Sijui mdogo, sijui mkubwa. Kijana akamjibu akimtazama kando. Mangumi aliduwaa, akabaki kimya kwa muda fulani kama mja aliyenyang'anywa ulimi. Hivyo, ndugu yangu amekuwa bubu tena? Yule kijana alimdhihaki Mangumi. Hali yangu ni nzuri. Ninaomba kuelekezwa. Mimi ni mgeni sokoni humu. Tafadhali nionyeshe njia ya kwenda kwetu. Mangumi aliomba. Alikuwa amejawa na hofu nyingi moyoni. Ha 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 ha. Ndugu yangu, Hivi unafikiri kwenu kumeandikwa usoni pangu? Kila mtu ameangalia na kukujua tu. Kwenu ni wapi? Yule kijana alimuuliza kwa bezo. Bezo ni madharau. Kwetu ni kijiji cha Kasoko, alijibu kwa wasiwasi. Eti wapi? Kasoko? Kasoko ni wapi? Oh, ninapajua. Fuata njia hiyo inayoelekea upande wa kulia, itakupeleka kwenu kijana. Asante sana, Mangumi alimshukuru kisha akaelekea kwenye njia ile aliyoonyeshwa. Njia hiyo nyembamba ilielekea mtoni. Kwa vile hakujua hili wala lile kuihusu, hakuchelea kuifuata. Hakika ugeni ni taabu. Mangumi sasa akawa kama maji yafuatayo mkondo au tuseme bendera ifuatayo upepo. Kando kando ya njia ile kulikuwa na msitu mnene. Msitu huo ulianza hatua chache tu kutoka sokoni. Kwa vile giza lilishaanza kuingia, ilimubidi Mangumi ajikaze kisabuni kuyakondoa macho yake ndipo aweze kuiona njia vizuri. Baada ya kutembea kwa muda kiasi, alisikia sauti ya maji yanayotiririka tiririri. Akajua kwamba alikuwa ameukaribia mto mkubwa. Alienda mwendo wa kunyatanyata hadi akafika mahali palipokuwa na daraja ndogo. Alisimama kiasi, akavuta pumzi, kisha akasonga mbele. Alipofika katikati ya daraja hilo, mdudu mmoja akamchirizia maji maji fulani machoni, akawa haoni tena anapokanyanga. Giza nalo lilishakuwa nene sasa na lishaanza kumumeza. Mangumi akanyapanyapa hadi ng'ambo ya pili ya mto ule. Hapa kwa hakika, pole pole ndiyo mwendo. Alikumbuka msemo alioambiwa na mwalimu wake wa darasa. Msemo huu ulimtia Mangumi moyo. Alitamani mwangaza hata wa vimulimuli utokee na kumsaidia kuiona njia, lakini wapi. Aliendelea kutembea gizani bila kuona. Mangumi alisikia mchakato wa kitu kilichokuwa kikisongasonga kando yake upande wa kulia. Mara akasikia chumbwi majini. Natumai alikuwa chura. Damu ilimuganda mwilini mzima na nywele zikamsimama mwilini tisti. Alihisi uchovu wa aina yake, akatamani dunia ipasuke imumeze mzima mzima. Lakini haya yote yalikuwa maombi ya kuku dhidi ya mwewe. Akaamua kukaa chini kwa sababu miguu yake ilikosa nguvu. Ikawa ni lazima kama ibada akae na kupumzika, la sivyo angeanguka chini pu na kutokomea kwenye maji mzima mzima kama mti uliokatwa kwa msumeno. Basi kijana Mangumi akakikalia kitu alichokihisi kuwa ni jiwe, kisha akatulia tuli kama maji ya mtungi. Lakini moyo ukamwambia, na kitu hiki ambacho umekalia kiko na maganda, kiko na unyevunyevu na kinakaa kinavuta pumzi. Ni kitu cha aina gani hiki? Moyo nao ulimdunda ndu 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 kama drama za Western Kenya. Alishikilia kifua chake kana kwamba alishuku kwamba kishindo cha mpigo wa moyo kingekipasua wakati wowote. Mangumi alikalia jiwe lile kwa muda Huku akisuka mpango akilini mwake kuhusu hatua atakayoichukua baadaye. Alitamani kupata kandili angalau amulike njia na aondoke mahali pale. Alipokuwa ametulia akiwaza na kuwazua, akahisi jiwe lile alilolikalia limeanza kusonga-songa. Kwanza lilimnyanyua juu kiasi. Pili, likaanza kusonga kana kwamba linabingirika kuelekea majini. Mangumi alijaribu kusimama ili aliondokee jiwe lile, lakini tayari alikuwa amechelewa. Kumbe lile halikuwa jiwe tena, lilikuwa ndume la mamba lililokuwa likipumzika kando ya mto baada ya kubugia shibe yake jioni. Mamba alikuwa amechoka hoi bin tiki kukaliwa mgongoni na Mangumi. Mamba akapiga mbizi kana kwamba hajui lolote. Mangumi alikuwa na bahati ya mtende. Kwa sababu mamba alikuwa ameshiba, hakutaka kitoweo tena. Kufumba na kufumbua, mamba alijitosa majini huku Mangumi akiwa kando amemkalia mgongoni. Mangumi alisukumwa na kishindo cha maji na kuteremshwa kwa kasi kwenye mkondo wa maji na kumuacha mamba nyuma ametulia. Maji ya mto ule yalikuwa mengi na yalikuwa yakitiririka kwa mwendo wa kasi. Kwa bahati nzuri, mambo yakamwendea shwari alipopata mzizi wa mti uliokuwa umemea kuelekea majini. Akaushikilia huku akisukumwa na maji ya mto. Mara hiyo hiyo akakumbuka methali isemayo, mbwa hafi akiona ufuko. Mangumi aliushikilia mzizi ule huku mwili ukicheza-cheza na miguu yake imening'inia majini. Alijikaza kisabuni kuistahimili nguvu ya mtiririko wa maji japo kwa dhiki nyingi mno. Alipojaribu kukanyanga chini hakuweza kwa sababu mto ule ulikuwa na kilindi kikubwa. Kijana Mangumi akaelekea kupambana na maji ya mto. Akashikilia mzizi ule kwa mikono yake yote huku amechoka hoi. Mto nao ulikuwa katika harakati za kuusomba mwili wake, lakini mikono yake ilishikilia mizizi kikiki asiachilie tena. Kindumbwendumbwe kile cha Mangumi na maji kiliendelea. Mangumi alijaribu kwa vyovyote vile awezavyo kujiokoa huku maji nayo yakiendelea kuusukuma mwili wake kana kwamba yanatafuta chakula. Giza totoro nalo liliendelea kutia chumvi kwenye kidonda. Mangumi alitamani hata kimondo tukipite angani angaa kwa sekunde mbili tatu hivi ili apate mwanga wa kuona mambo yalivyokuwa ya katika mazingira yale mageni. Alifikiria kuachilia mzizi ule, lakini wazo la kung'atwa na mamba lilimtahadharisha. We, usikubali kijana, utatafunwa. Vilimbilimbi vyake vilichoka mno kiasi kwamba akabaki hajui la kufanya. Kumbuka amening'inia juu ya maji. Alijua fika kuwa afua ni mbili. Auachilie ule mzizi atafunwe na mamba, au aendelee kushikilia akingoja muujiza wa Mungu utokee dakika yoyote. Ghafla bin vuu kama ajali, mzizi ule ulizidiwa na uzito wa Mangumi. Ukasema, hapana, sitaki tena uzito wako. Ulikataa katakata. Nini? Mzizi ule ulikataa katakata, ukakatika kach.
Maji yale ni kama yalikuwa yanaingojea fursa ile. Maji yalitabasamu yakafurahi. Yalimurusharusha Mangumi miguu juu miguu chini, kichwa juu kichwa chini. Miguu yake kichwa wapi? Mwili wa Mangumi ulitupwa tupwa kwa kishindo na kuligonga gogo lile lililomlenga katikati ya miguu yake na kumponda Mangumi kwenye uzazi wake. Wui! Mangumi akazimia.